Ni katika mkutano mkuu wa chama kikuu cha Lindi Mwambao kinachohudumia wakulima wa halmashauri tatu za mkoa wa Lindi. Mosi ni halmashauri ya wilaya ya Kilwa, halmashauri ya Lindi Manispaa pamoja na halmashauri ya Mtama. Katika mkutano huu, hoja kubwa ambayo inaibuka hapa ni madai ya wakulima zaidi ya 100 kutoka kata ya Pande na Himali yao katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa ambao wanadai fedha zao za msimu wa mwaka 2022/23 ambazo waliuza korosho zao. Baadhi ya viongozi na wakulima ambao nimezungumza nao wamesema ya kwamba fedha zao ziliingizwa kupitia benki ya Yetu Microfinance na waliziona fedha hizo kupitia simu zao za mkononi, lakini walipofika kwenye eneo la benki kwa ajili ya kutoa fedha hizo hawakufanikiwa, na baada ya kuufata uongozi wa benki hiyo ukadai ya kwamba benki yao imefungiwa na Benki Kuu ya Tanzania, kwa hiyo fedha zao watazipata kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa nne. Lakini walipokwenda tena siku ambazo waliahidiwa, waliambulia patupu, ambapo hawakuonana na mtu yeyote, na hivyo wakulima wakachukua jitihada za kupeleka malalamiko yao kwa viongozi wa serikali ya wilaya, akiwemo mkuu wa wilaya ambaye hapa sasa anabainisha ni kwa namna gani changamoto hiyo inawaathiri wakulima.
Tangu mwaka jana mpaka leo wakulima wale hawajapata fedha zao, hawajapata haki yao, wanazungushwa, wanataabika, wanashindwa kupeleka watoto shule, kila siku manung'uniko. Mzigo ule unarudi kwa serikali na tunampaka matope rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan. Ni vema sasa taasisi ile ambayo ilichukua fedha za wakulima wa korosho Kilwa ambayo inaitwa Yetu Microfinance, mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa, hebu weka jicho lako la karibu, wananchi wa Kilwa hasa wanaolima korosho wapate fedha zao.
Lakini sasa tutagombana wenyewe, wa benki ndio wa kuwakamata, sio vyama. Lile kosa la kibenki, kwa nini wakati mtu unapeleka takwimu zako hawafanyi mchakato kwa haraka?
Baada ya malalamiko hayo, na hapa mwakilishi wa mkuu wa mkoa katika mkutano huu anatoa siku 14 kwa viongozi wanaohusika
Wanaohusika hasa uongozi wa kwa mrajisi na wenzetu wa Lindi Mwambao. Hebu tufuatilie tuone wapi tulipofikia. Ndani ya siku 14 muende pale kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa mkampe mrejesho, nini kinaendelea na hatima ya wale wakulima ambao hawajalipwa pesa zao.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.